Ndugu mtazamaji, mimi ni Ezekiel Ruben, lakini nyuma ya kamera yuko Sauli Sendiwije, na katika siku hii ya leo tumekuwa na hitimisho la juma la kaya na familia, juma ambalo limekuwa likiendeshwa na mchungaji Emmanuel Andrew. Lakini pia juma hili limehitimishwa kwa huduma ya ubatizo, na hapa nipo na mmoja wa waliobatizwa siku ya leo, mama mpendwa kabisa. Mama, mtazamaji angependa kufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Joyce Manyuka.
Dada Joyce.
Yes.
Umejisikiaje siku ya leo baada ya kubatizwa?
Nimejisikia vizuri kwa kweli, nimefurahi kuungana pamoja nanyi.
Amina. Na ilitokeaje ukaifahamu hii imani ya Waadventista, ilikuwaje?
Na kaka yangu yuko mahali hapa ndo akanielekeza. Ndio maana nikapata kufahamu. Basi nami nikaja nikaona tuungane.
Amina. Na katika kujiunga na imani fulani kuna mafundisho unajifunza na hali kadhalika. Mafundisho yapi angalau ulijifunza jifunza kidogo mpaka kufikia kufanya maamuzi?
Toka nimeanza hii ni juma la pili. Nimeanza tu na ile ya kukaa kwenye zoni. Ile baada ya ibada tunaenda kwenye zoni. Hivyo ndicho nilichoanza nacho.
Kikosi.
Kikosi, yes.
Ulikuwa unashiriki kikosi gani?
Cha Nkungu.
Okay. Sawa sawa. Na kanisa letu la Waadventista wa Sabato limekuwa likitumia sana vikosi. Je, unajisikiaje ile ibada ya kikosi na unashauri nini kuhusu ibada ya namna ile?
Kwanza mahali hapa nimejifunza vitu vingi. Kwanza ni wakarimu kwa wageni. Nimependa ile kila kikosi kinajumuika chakula, lakini pia wachagui kama wewe ni mgeni wa kikosi gani au uko sehemu gani, popote pale unaingia unajumuika chakula nao na wanapokea vizuri wageni. Napenda kwa kweli na nimependa.
Amina. Basi mama ubarikiwe na tunashukuru kwa kuwa nawe katika kipindi hiki kizuri.
Amina, asante.
Ndugu mtazamaji, tumesikia jinsi mama alivyozungumzia kuhusu vikosi, jinsi ambavyo vinagusa, vina mguso wa pekee kwa upendo, kwa ukarimu, kwa chakula cha pamoja. Basi katika kanisa letu hili la Waadventista wa Sabato, vile vikosi ambavyo bado havijumuiki pamoja, basi ni wito wa pekee ya kwamba basi tujumuike pamoja, maana ule upendo una mguso mkubwa, lakini pia unasababisha wengine wajitoe kwa Yesu na waje kwa Yesu. Asante sana, endelea kubarikiwa.
Tutashinda, Yesu akiwa upande wetu, adui hataweza. Nguvu zake ametuahidi, sio mbali rafiki, kaza